Mheshimiwa Kuria, wacha nikuambie hivi, wewe mwenyewe ndio ulipeleka hiyo lunch. Hakuna mtu ako na catering hapa.
Iko.
Watu wenye wanafanya catering ni wengi. Kwa nini wakaona tu wewe ndio unaweza peleka? Wewe kwanza, wewe ni CS wa trade. Umeshaumiza watu kwa trade, watu kwa stage ya nini wanalia wanalia, bado umerudi kwa manyumba. Na kwa manyumba ukikuja ukweli tutapatana, tutapigana kupigana.
Mawe.
Hatutakubali hiyo upuzi ya nyumba. Umenyang'anya Mr. Muli, unamnyang'anya mpaka stage. Saa hii Muli ndio chairman wa matatu, lakini hana mpaka nafasi ati unauzia kampuni ingine. Kwani yeye analipa mandururu, wengine wanalipa mapesa? Hakuna mtu mwenye, kila mtu anatoa pesa yenye inatoshana. Mimi kwa majina naitwa Masi, nimezaliwa block 143. Hii mnaiona hapa, hapo ndio kwetu, door 7 and 8. Kitu ya kwanza ningependa kuuliza, na hata wenzangu wameongelea, kwa nini mkutano ya Nakuru Town East ipelekwe West? Sasa kulipa nyumba tutapeleka pesa West ama tutaleta pesa East? Mbona bajeti yetu isiende kufanyiwa West na kuja kufanyiwa East? Tuko na hall hapa Kivumbini, tuko na hall Flamingo, tuko na kiwanja Kamkunji. Mbona wachukue mkutano wetu wapeleke nini? Wapeleke West? Hiyo kitu tumekataa, na hao wenye walitaka kuenda walipeleka tumbo zao, na hiyo tumbo yao wenye walikula nao 500 watatapika. Wachukue hiyo 500 kama wamechoka kuishi kwa nyumba za kaunti, waende wajenge maploti zao. Hiyo 500 imewatosha, wao waende wakomboe nyumba zao. Watuachie hizi nyumba zetu za kaunti, sisi hatujachoka.
Na mzee wa tumbo.
Na mahali imefika, na nilisema na nitarudia bado, ukitaka kuguza maisha ya mtu, guza kitu inaitwa nyumba. Guza kitu inaitwa nini? Nyumba. Hapo utakuwa umeguza. Hakuna mahali penye utapea mtu mahali pa kulala. Kitu ya pili nauliza kidogo tu. Kitu ya pili.
Wanataka tukuje tulale kwako.
Kitu ya pili, kuna mtu anaitwa ati political analyst. Huyu political ni wa West ama ni wa West? Kama yeye ni wa West, awachane na sisi watu wa East. Hata sisi East hapa tuko na watoto wamesoma na wako na degrees zote zenye ni za political. Na watoto wanataka kazi. Governor, kama hivyo ndio umeamua ati mtu wa West ndiye anashika East na West, hapo hatutakubaliana, tutapatana tu. Kitu ya tatu, Mheshimiwa Kuria, wacha nikuambie hivi, wewe mwenyewe ndio ulipeleka hiyo lunch. Hakuna mtu ako na catering hapa.
Iko.
Watu wenye wanafanya catering ni wengi. Kwa nini wakaona tu wewe ndio unaweza peleka? Wewe kwanza, wewe ni CS wa trade. Umeshaumiza watu kwa trade, watu kwa stage ya nini wanalia wanalia, bado umerudi kwa manyumba. Na kwa manyumba ukikuja ukweli tutapatana, tutapigana kupigana. Hatutakubali hiyo upuzi ya nyumba. Umenyang'anya Mr. Muli, unamnyang'anya mpaka stage. Saa hii Muli ndio chairman wa matatu, lakini hana mpaka nafasi ati unauzia kampuni ingine. Kwani yeye analipa mandururu, wengine wanalipa mapesa? Hakuna mtu mwenye, kila mtu anatoa pesa yenye inatoshana. Kila mtu anatoa pesa yenye inatoshana.
Gen Z.
Hakuna ati mtu analipa mandururu mwingine analipa mapeni. Sisi wote tunatoshana. Maneno ya Mheshimiwa Kuria, kama unajua uko kwa trade, shughulika na trade. Si mwenye ako kwa lands ashughulike na lands na hizi nyumba. Na kama unajua ulipewa kazi ya lands na uwezi fanya kazi ya manyumba, it is toka. Kuna watu wamesomea hizo kazi. Vijana wanalia hapa hivi wanataka kazi. Kwa majirani zangu wenye walibeba tumbo zao wakaenda nazo West, ujumbe yangu ni hii kwa majirani zangu na wazee wenye mlibeba tumbo zenyu mkapeleka West, wacheni niwaambie, hiyo 500 mlikula, mnasahau mpaka watoto wenyu. Ni aibu sana. 500 umekula tangu uzaliwe mpaka saa hii.
Wamezubaishwa na majeshi huko.
Hiyo 500 unakula unasahau mpaka jirani yako, mtoto mwenye ako kwa mlango yako unasahau. Si ati hao vijana waezi andika, hao vijana wako na certificate, wanajua kuandika. Si ati wewe ndio unasimamia hapo hivyo unabeba. Na hao wenye wanajichagua ati ndio viongozi wetu, sisi hatuna viongozi wengine kwa hizi manyumba. Na maneno ya paybill ya manyumba, hiyo ukora tushajua.
Hiyo ukora, hiyo akaunti yenye mwenye amefungua na hiyo pay bill, tutajua, tutamkujia.
Tunataka gavana hapa.
Kama governor huwezi kuja ukatupea the proper account, wacha hizi nyumba tukae vile zinastahili. Kuna ile proposal ilikuja upatie watu nyumba, mkajifanya hamukusikia. Sasa tunawangojea mkuje na hii political mileage ya hizi nyumba. Hamtakuja na political mileage ya hizi nyumba. Watu wamefunguka macho na hakuna kulala tena, na vijana wamesoma.
Hatuna kazi.
Tuna kazi.
Watu si wajinga tena.
Hatuna kazi.
Hii tabia ndio ilifanya Amadi akafukuzwa kwa
Hii tabia yenye mtu anataka kufungua mguu, anaweka mguu huku na anataka aweke mguu huku. Akiitwa vijana, ye ndio kijana. Akiitwa wazee, ye ndio mzee. Kwani ye ndio nani? Hiyo upuzi itaisha hii Kivumbini na itaisha.
Imeisha.
Tumejua mabroka wawili, mzee suruari na mzee tumbo.
Tunawajua.
Tunawajua.
Tunawamanya.
Nataka sisi wenyewe tuna kazi.
Nyumba ni zetu.
Sasa, kama unajua wewe unataka uko na interest zako tofauti kwa hizi nyumba, toka tu tuachie. Sisi tunajiona sisi ni walala hoi, hatuna nini, nguvu yetu. Nguvu yetu ni hiyo ya kulipa 400. Wewe mwenye umeona unaweza kuwa unaendea 500, wewe endeaga tu hiyo 500 yako, jenga ploti yako.
Affordable ndio zile huko, hatuwezi afford.
Affordable ziko, na ziko empty.
Sisi ni hustle and suffering.
Na tutaki
Mko na swali? Mko na swali? Kwanza mwakilishi wa wadi hao watatu, tuko na Muna, tuko na Sakwa na tuko na Fadhili. Mumetuaibisha, mumetuaibisha kabisa. Mumepewa kazi na wananchi, au wananchi wenye wamewapea kazi ndio mumeona sasa ndio muwakule. Ni aibu sana kama wewe kiongozi unachukua mtu wako unamtuma huko kwa mkutano, unaacha wenye wanastahili kukua hapa unawaacha, na hao watu ndio walikuchagua, uko kwa hiyo kiti. Hata kama mimi sikukuchagua, wewe ni mwakilishi wangu. Kama nilikupigia kura ama sikukupigia, wewe ni mheshimiwa wangu na ni lazima ufanye kazi yako vile inastahili.
Analala nini huko?
Analala kwa mapaja.
Kwa nini?
Analala nini?
Kwa nini analala kwa kazi?
Yako na bibi ya kando.
Eh? Kwa nini analala kwa kazi? Kama hao wazee wa nyumba kumi wapewe heshima yao. Hatukuwachagua hapo ati kitu ya kwanza hawalipi, lakini wanatufaitia sana. Wanahakikisha vijana wako sawa, wanahakikisha wamama wazee wameshughulikiwa, lakini kuna wengine
Hao wa mdomo ndio tuwataki.
Kidogo tu wachisa. Hao wazee wa nyumba kumi hapa Kivumbini, wacha nikuambie, hao wazee wapewe heshima yao. Wanajua vile sisi tunaishi. Huyu mzee ndiye atakuja kuambia aje Masi anaweza lipa ama haezi lipa. Masi kwake mtoto wake ni mgonjwa, haendi shule, lakini mkidharau mzee wa nyumba kumi mnakuja kuingia wapi? Ni kiboko mtapatana naye.
Ni ukweli.
Mawe ziko, mawe ziko.
Hakuna za
Mawe ni mingi.
Sasa action yenye sisi tunachukua, hakuna kuandikishwa hizi nyumba. Ukitaka kuandikisha hizi nyumba, kuja hapa Kivumbini, mahali penye sisi tunajua kuna kiwanja yetu, utuelezee, tubagain, tujue unasema hivi, mimi nasema hivi. Hii nyumba ni mimi niko ndani, ni wewe uko ndani. Nyumba kuna wale wamekodeshwa. Mtu anaweza kuja jiandikishe. Kesho tena tutakuwa na kesi ya nyumba. Walete mkutano hapa Kivumbini. Wasipoleta mkutano Kivumbini ama Flamingo, hakuna kuandikishwa, hakuna kuandikishwa.
Ni mawe.
Mawe ziko, waambie mawe ziko.
Shinikizo yangu kwa kaunti, kama umepewa kazi kama waziri, angalia department yako. Wacha kuhamahama, unahanyahanya huku na huku na huku. Unahanyahanya ukitafuta nini? Kula kwenye umepewa, na kama huko pia bado unaharibu, tunakuja kukusalamia. Hakuna kucheza na hii serikali. Kama wameona salamu ndio inafaa, hiyo ndio itafaa.
Majenzi.
Jina ni Newton Echupa Kanga. Mimi ni General Secretary wa Nakuru County Tenants Association. Ile kitu tu nilikuwa nikipita kidogo nikaona watu wangu na wakaniita hapa, na ni vizuri kwa sababu tunaongea mambo ambayo inatuhusu. Kitu ya maana yenye ningependa kusema kwamba katiba inasema kitu inaitwa openness, accountability and transparency. So makosa yenye tuko nayo hapa ni mikutano zinafanywa kuhusiana na hizi manyumba zetu na zinafanyikia Shabab, ambapo watu wa Shabab cannot dictate vile sisi tunafaa tukae. So tuko na kasoro kwa sababu tulikuwa wakati ingine na governor na tukakuwa na waziri Mr. Kuria na wengine.
Na niliwaambia vizuri sana watafute the real people wenye wanaweza kuongea kuhusu hizi manyumba, waache kudeal na brokers. Lakini kulingana na vile kuko saizi bado wanaendelea kudeal na brokers yenye ukweli itapatikana. Nikiongea kuhusu mambo ya hizi manyumba, kuna laana kubwa sana. Na hii laana, wale mababu zetu wenye wameishi kwa hizi manyumba, ilikuwa hizi nyumba ukikaa ndo the original social housing. Social housing inafaa unakaa ukilipa kodi. Hizi zilikuwa miaka 10 na zingine miaka 12, ukilipa kodi nyumba inakuwa yako, kwa sababu serikali haifai kufanya biashara na wewe kama mwananchi wa Kenya. Lakini penye imefika ni kama wanafanya biashara badala ya ku facilitate wahakikishe kwamba watu wanapata ownership kwa hizi manyumba, au wanazidi kuitisha kodi na wanazidi kudeal na brokers. Na nakumbuka na naweza kumbusha Madam Governor mwenyewe wakati alikuwa na mkutano hapa chini, alisema vizuri sana ata waive the arrears and secondly ata facilitate watu wapatiwe manyumba. Issue ya ownership is a reality. Na mimi kama General Secretary wa Tenants Association tunafuatilia sana ya kuhakikisha kwamba tunapata ownership because madeni ya hizi manyumba ziliisha kitambo. From the National Housing Corporation, Municipal Council walikuwa agents. Na vile walikuwa agents walikuwa wanapata 95% ilikuwa inaenda kwa National Housing Corporation kwa kumaliza deni. 3% ilikuwa inaenda kwa Municipal Council kwa kutufanyia service fee ya hizi manyumba. 2% ilikuwa inaenda kwa wale watu wetu wa social services, wale watu wetu wenye wamelemewa na maisha, wagonjwa, bedridden, so that hawalipi kodi kwa hizi manyumba. That was the process. Na hiyo laana ndio inatuma mpaka wa leo watakaa mikutano zote, watang'ang'ana na hizi nyumba, watu hawatalipa. The right thing ni watupatie nyumba zetu vizuri, the titles na kila kitu tumalizane vizuri, because we are the same people wenye tunaenda sokoni tunalipa ushuru yenye inachangia kukuza uchumi wa Nakuru County. Kwa hivyo mimi tu ningetaka tu kuambia Madam Governor akitaka hata 2027 apate kura rahisi, afacilitate sisi tupate nyumba zetu na tupate title. From hapo ata campaign kweli? Si tutampea tu kura. Lakini kwa saa hii vilingana na vile kuko na vile yeye ana deal na wakora wenye wanaishi kwa hizi estate, kwa sababu wanapatiwa 2,000, wanaenda wanapewa 500, wananunuliwa sambusa na soda na chai. Hao watu hawatuwakilishi na hatuwatambui. Na kwa hizi nyumba hiyo registration wanapanga haitafanyika. Wacha tu tuwaambie tu kwa ukweli, registration haitafanyika kwa sababu itatumia taxpayers money, itatumia pesa yetu sisi kama wananchi. Ilifanywa wakati wa Kinuthia na tayari wako na records, wangesema watu wana update wale wageni wameingia hapa, lakini kwa saa hii hiyo exercise wanajaribu kupanga. Sisi tumekaa na tumesikizana na watu na nimesikiza ground vile watu wanasema hiyo exercise, nawaambia wale watajaribu haitafanyika kwa hapa, kwa sababu kuna kitu inaitwa misrepresentation. Hatutakubali kuwakilishwa na watu wanajifanya wanatuwakilisha sisi na hatuwatambui. Hiyo tutakataa. Kwa hivyo wengine si wakaaji wa hizi area, na hiyo ni kitu niliambia Madam Susan tu wakati tulikuwa kwa ile chamber huko kwa, na nilimwambia vizuri sana a deal na the right people, na yeye mwenyewe akasema atatutafuta, hajawahi kututafuta mpaka wa leo. Anazidi kulala na penye inaelekea 2027 na hii giza yenye ameweka hatapata kura upande huku kwetu. Hatapata kura. Sisi tutaangalia mwenye anatetea maslahi ya sisi wenyewe kulingana vile kuko saa hizi. Sasa mimi nafikiri sitaongea mengi kwa sababu tu issue ni hiyo ya registration. Wajue tu hiyo registration hatutakubali na haitafanyika huku mashinani. Asante sana.
Mawe ikirushwa.